Uhali gani Mtanzania, uhali gani mfuatiliaji wa Bill Media? Ya kufuatia taarifa ambayo ipo na taarifa iliyotolewa jana na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan kufuatia kifo cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye sasa hivi mpaka sasa tunaingia studio ni ashakuwa late, yani tunamuita late president ama rais ama aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari baba yetu John Joseph Pombe Magufuli aka Jiwe ama Chuma. Kwanza nipende kuwapa pole wafuatiliaji wa Bill Media kufuatia kifo hicho. Inawezekana ukawa umeguswa na kifo hichi kwa namna moja ama nyingine, sababu kila mtu anaguswa vile ambavyo alikuwa anamchukulia mtu. Yani kila mtu anaguswa kwa upande wake, japo kuna zile ishu ambazo ni jumla kwamba wote tutamkumbuka kama baba wa taifa, I mean, kama kiongozi mkuu wa taifa hili la Tanzania ama kiongozi mkuu wa Tanzania na kiongozi ambaye alikuwa na maono makubwa juu ya nchi hii ya Tanzania, juhudi zake zikionekana na pia kwa kutusaidia kukua kwa uchumi mpaka kufikia uchumi wa kati hivi sasa ambapo ameacha dunia ama ameaga dunia na Mungu amemuita, roho yake ilazwe mahali pema peponi. Sasa hapa tunaenda kuongelea sakata ama swala ambalo linahusu siasa za nchini Tanzania. Kufuatia uchaguzi uliofanyika mwaka jana, mwaka 2020, yani 2020, Oktoba 2020, uchaguzi ambao ulimpa ushindi rais ama aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni marehemu ama hayati kwa sasa Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Ushindi ambao ulimpelekea kutangazwa na kuapishwa kuwa rais wa awamu ya tano kwa muhula wake wa pili ambao ndio huu aliyokuwa ameuanza sasa akiwa mwanzoni kabisa mwa muhula wake huu wa pili. Uchaguzi huo ulipelekea baadhi ya wapinzani kuondoka nchini, especially wapinzani ambao walikuwa kutoka chama kikuu cha upinzani yani Chadema. Namwongelea aliyekuwa mgombea urais kupitia chama hicho, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Tundu Antipas Lissu, pia aliyekuwa mgombea wa ubunge kupitia jimbo la Arusha mjini, Bwana Godbless Lema, pamoja na wengine ambao walijaribu kuondoka lakini wakazuiliwa. Ikumbuke kwamba Godbless Lema alianza ama aliondokea akienda nchi jirani ya Kenya ambapo alipata hifadhi ya mkimbizi wa kisiasa, yani alikuwa uhamishoni huko nchini Kenya, huku aliyekuwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, yeye akienda nchi za magharibi ambapo ndipo yupo mpaka leo uhamishoni nchi za Ulaya. Sasa kupitia Twitter yake baada ya kutangazwa kwa kifo cha aliyekuwa rais John Joseph Pombe Magufuli, Lissu amekuja na jingine. Of course viongozi mbalimbali wameongea tofauti, wametoa salamu zao za pole ama salamu za lambilambi kwa makamu wa rais ambaye ndiye yuko responsible na kama alivyotangaza yeye kufuatia msiba huu. Nikianza na Zitto Zuberi Kabwe, yeye ameongea, nimezungumza kwa simu na rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Samia kumpa pole ya msiba wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli JPM, kufuatia taarifa rasmi ya msiba huo kwa taifa. Hiyo ni inadhihirisha Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe akitoa salamu zake za pole kwa makamu wa rais ambaye Si muda mrefu anaenda kuapishwa na kuwa rais rasmi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo itamhitaji kumteua makamu wa rais ambaye atatoka kwenye chama chake hicho, Chama cha Mapinduzi CCM ama chama tawala, na pia kuunda ikiwemo kurekebisha baraza la mawaziri. Sasa Lissu yeye anaandika kupitia Twitter, ameandika: kwa Watanzania kwa ujumla, ujumbe wangu ni huu. Huu ni wakati wa kufungua sura mpya kwa nchi yetu. Hii ni fursa ya upatanisho wa kitaifa ambao ulikuwa umeshindikana. Nitarudi Tanzania, lakini kwenda kwangu ni sehemu ya kile ninachotaka. Kurudi kwangu na kurudi kwa wengine wengi ambao wako uhamishoni hata huko Kenya, ni wakati wa Watanzania kukaa pamoja ili kuelezea maovu yote ya miaka 5 iliyopita, kwa sababu huwezi kupata upatanisho bila ukweli. Sasa kwa kuwa Magufuli amepita, tutaandika barua kwa umma, kwa serikali ambayo mimi na wenzangu tutaweka msimamo wetu wa kwenda mbele, na msimamo wetu ni kwamba hatuwezi kuendelea na Magufulism bila Magufuli, nikimaanisha kuwa nchi lazima ibadilike. Lazima tuwape mkono wale wote walioteswa na ilibidi kukimbia nchi kama mimi. Tunapaswa kuwaachilia wafungwa wa kisiasa. Lazima tuache ukiukwaji huu wa haki za binadamu. Lazima tuachilie vyombo vyetu vya habari. Hayo ameyasema Tundu Antipas Lissu. Sasa kufuatia kauli hii ya Tundu Lissu imezua maono ama mawazo tofauti tofauti kwa walosikiliza kile alichokisema Tundu Lissu, ambapo wengi wao wameonekana kupingana naye ama wameonekana kutokupenda kitendo hiki cha Lissu kuongea mapema hivi kile ambacho amekisema kwamba anatarajia kurudi na malalamiko yake hayo, huku watu wakisema amekurupuka ama amepata mihemko ambayo hakustahili kuionyesha, sababu hiki ni kipindi kigumu kwa sisi wa Tanzania kwa ujumla, kipindi ambacho tunahitaji faraja, tunahitaji kutiana moyo na sio kuleta maneno ambayo kidogo yanaleta mkafaruku ama mtafaruku katika jamii, huku wakipinga vikali kauli hiyo. Mbali na hiyo, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ametangaza maombolezo ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli, huku akitangazia umma kwamba siku za maombolezo ni 21 na bendera itapeperushwa nusu mlingoti kwa siku hizo 21 kuanzia pale tu ilipotangazwa ama msiba ulipotangazwa, kifo cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Ni njia yetu sote, sote tunapita. Bye.